Kwanza tena hii niseme vizuri tena, nikinyoosha maelezo, nasema vizuri nikinyoosha maelezo.
Lakini hawako aware na mitandao kuanikwa.
Nitatolea mfano mchungaji Kuhani Musa. Nimeona anashambuliwa sana. Kuhani Musa, kama mtakuwa na kumbukumbu, alipigiwa simu na Mheshimiwa Rais akiwa kwenye ibada. Mheshimiwa Rais akachangia shilingi milioni 100, alafu Mheshimiwa Rais akamwahidi nitakuja kwenye uzinduzi wa kanisa lako likiisha. Kosa la mkoa ndio hilo. Binadamu tumeumbwa na chuki, husda na roho mbaya. Mimi nimwambie Kuhani Musa, hizi kashfa anazopewa, maneno mara akajitokeza binti anasema mimi amenishikia bastola, sio ameniomba unyumba. Jamani, she, hizi zote ni watu wameungana kumchafua baada ya kuona Kuhani Musa anakwenda kufanikiwa. Ni propaganda. Baada ya kuona Kuhani Musa sasa tayari rais atakwenda kwenye uzinduzi wa kanisa lake. Rais ametoa milioni 100. Mimi ninakuhakikishia miongoni mwa watu ambao wameungana na wanamfinance yule mwanamke kwenda kupeleka taarifa za uongo, kwenda kumrekodi mchungaji, kwenda kusema kuwa yeye alishikiwa bastola, yule mwanamke simple and clear. Mimi nimefanya research. Kwani Musa alikuwa karibu na yule mwanamke, ni kweli. Na hadi familia yake ilikuwa inamfahamu, alikuwa anataka kuoa. Kuhani Musa alikuwa anataka yule awe mwanamke wake. Huyu binti ambaye analalamika asema kashikiwa bastola, amelazimishwa kufanya matendo. Alikuwa familia yake inamjua na alikuwa tayari kuolewa. Baadaye baada ya kuona Kuhani Musa kwa ibada na kazi anayoifanya haiendani na mambo anayofanya mwanamke, akarudi nyuma. Akamwambia no, kama huwezi kubadilika kuwa kwenye mlongo fulani, siwezi kuendelea kuwa na wewe. Kosa. Hivi kuna mtu anabaka kwa familia inajua mimi nina mahusiano na wewe, nitasema nimekubaka? Yaani mimi na wewe familia yako Roja inajua umekuja kwa Mwembe Burton kumchumbia Marichui. Wanajua. Leo huko anamjia binti yetu aseme ananibaka ukanishikia bastola, sitakuwa na akili. Umeshaleta barua, tumefahamiana. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, mabinti tuache kutumika kuchafua watu wanaotoa maneno bora ya Mungu.
Na unahisi nani anafanya hivyo?
Wanatumika tu. Ni kuna baadhi ya wachungaji wengine wana wivu, wameungana, wanapeka taarifa za, kwa sababu ukifanya taarifa ile tunaambia eti kashikiwa bastola mwanamke afu ameombwa unyumba. Nyinyi mnajua bastola nyie? Hivi wewe nikushikie bastola hata ute utatoka? Nyinyi mnaelewa bastola? Alafu bastola hivi yule mchungaji ana waumini wangapi pale kanisani mwake? Yule binti ukimwangalia ana uzuri gani wa kuwashinda waumini wanaokwenda kanisani pale? Lakini mimi nimwambie Kuhani Musa, siku zote kwenye mafanikio, mimi nilivyoona rais amepiga simu kwenye kanisa lako akachangia milioni 100, nilijua hapa lazima ataibuka vitu. Hata ingekuwa mimi nisikie kweli Roja leo kapigiwa simu, Roja mambo yake mazuri, lazima nitatafuta chokochoko za Roja, nitasema Roja mgonjwa. Yaani nitachukizwa tu. Nitasema Roja sio mzima. Kwa sababu binadamu tumeumbwa na roho ya kwa nini haijaja kwangu. Kwa hiyo ni wivu na chuki. Wamwache mchungaji Kuhani Musa. Anafanya kazi nzuri, anafanya kazi ya kizalendo, anajaribu kuwarudisha mabinti zetu ambao wamepotea kukaa kwenye mstari. Ni mtu ambaye amefanya mambo kwa sababu ya kesho yetu. Anafanya mambo kwa sababu ya kesho yetu, nchi kuwa na amani. Kwa yoyote, mimi nimeona wengine wanamtumia Mange. Wana Mange, hata story yake ukizisoma hazina ukweli. Yaani unakuta Mange hapa anapapatika. Watu wamejikusanya kigrupu, wametoa hela, jamani hebu tumchafue huyu. Jamani, hamwezi mtu kumchafua kwa hela. Hata kipindi cha nyuma, Kaumu Lutu walikuwa wanatumika kuwachafua viongozi wa dini kwa hela. Jamani, pesa haijawahi kutumika kumchafua mtu akachafuka. Yaani unahangaika tu. Kuhani Musa Mungu ameshamtunuku. Tukubali Mungu amemuinua. Yaani Mungu akikuinua wewe, Mungu Kedrick, Mungu akikuinua, tukubali Mungu amekuinua. Kuna watangazaji wangapi? Kwa nini wewe interview zako zinaenda? Ni Mungu amekuinua. Kwa hiyo sitaki mimi kuwa na wivu. Natakiwa niseme bwana, huu ni wakati wako, nikubali. Kwa hiyo niwaambie Kuhani Musa Mungu amemuinua.
Ngoja kumalizia hizo pointi.
Wewe muogopi Mange Kimambi?
Sasa mimi kwa Mungu kuna kitu gani?
Usiku kutuma faili yako.
Kuna faili gani? Mimi nina ndoa, shehe, mimi najiheshimu.
Una uhakika?
Mimi ninajiheshimu. Mimi utazusha uzushi gani ambao sijausikia? Mimi uzushi gani ambao sijausikia? Sijausikia mimi uzushi gani? Uzushi gani wa Mwijaku ambao utakuwa mpya? Kama kutembea na wanawake nishazushiwa kibao. Kuna uzushi gani? Kama nilipelekwa mpaka mahakamani kuambiwa nimetembea na fulani, nimevujisha fulani, si nilipelekwa? Hasa kitu gani kipya kitakuja kitanishtua mimi niseme jamani sasa mimi Mwijaku hapa niogope? Kitu gani mniambie nisaidie?
Mwijaku, huoni kama pengine jamii itakuona unatetea kwa kile ambacho pengine kimeandikwa, kuonekana
Expensive life.
Sebule yako sasa hivi Mwijaku anadai inavuja. Alizungumza jana.
Sebule ukisema inavuja njoo, mimi naishi pale, expensive life, maisha ghali. Mimi siishi kwenye nyumba ya kulipa kodi, naishi kwangu. Tukiambiwa tuinuke tunaomiliki magorofa tunakaa kwetu, mimi nainuka. Kwa hiyo mimi nimwambie anajipa moyo. Najua kakwama sasa hivi anafuga mbuzi kule. Taarifa ninazo. Taarifa zake ninazo, anafuga mbuzi pamekwama.
Kwenye ile boma.
Boma na pamekwama. Na sio yeye tu, watu wengi wamefika kwenye maboma. Juma Jux nilimwambia unaingia kwenye ndoa nyumba utomaliza, nenda Mbweni kule. Amebaki mabati.
Harmonize
Wote she, nyumba kuinua ni rahisi. Nyumba kuinua ni rahisi, nisikilizeni. Finishing pale bilioni inaondoka. Juu jamani, juzi nimetoka kupost juu wakati nipo Saudi Arabia nikasema I miss my house. Umeona juu kule kuna green flag, swimming pool, TV nchi 100, viti fulani expensive. Pale tunaenda kuongeza rangi. Tunakwenda kuongeza rangi. Tunakwenda kuongeza rangi pale.
Mwijaku, comment yako ikoje kuhusiana na dada yetu na Dozi? By the way, pia juzi kati aliposti nyumba yake na ilienda sana kwenye mitandao. Na imani pia kama kijana, lakini pia labda pengine ungependa kulisemeaje kuhusiana na nyumba?
Mimi niliwaambia watu kama kuongwa ni rahisi kupata nyumba, wangeongwa madada zetu ambao walikuwa maarufu kuliko hata Nana Dollz. Kama kuongwa ni rahisi, wangeongwa madada zetu waliokuwa maarufu na waliushika mji, lakini hawana nyumba. Jamani, narudia tena, mheshimuni mtu ambaye anajenga. Yule Nana Dollz, hiyo amepata kwa ajili ya mwanaume, hiyo amepata kwa kazi zake, hiyo amepata kwa boom lake. Lazima mumheshimu kuwa na akili ya kujenga mjini. Mji una vishawishi, mji una fitna, mji una watu tunarogwa sana. Ukiona mtu kasimamisha nyumba kama ile, nilimpost mimi nikamwambia I'm so proud of you. I'm so proud of you. Sema tu umekosea kwenye rangi, ujaja hapa kwenye Easy Paint. Na nitampelekea kopo kama 5 na Nana Dollz kama zawadi, arekebishe rangi. Nimeona fence yake rangi yake sio tamu sana, lakini lazima aheshimike Nana Dollz. Nyumba sio kwapo useme kila mtu anayo. Wanaume na ndevu zao, watu wakubwa wapo saizi wanahangaika na maboma. Mtoto wa kike kamaliza nyumba. Oh, katumia mwanaume, hata kama kamtumia mwanaume, maana katumia maumbile yake vizuri. Unaweza kaa ndio wewe ni mwanamke una maumbile lakini hujayatumia vizuri. Tuone nyumba yako iko wapi. Yeye kitendo cha kujenga tu, iwe amempewa na mwanaume, amepewa sijui na kiongozi, amepewa sijui na mbunge wa Kenya, amepewa yoyote aliyokuwa amempa, maana yake amepata akili ya kusema hii hela naipeleka kwenye nyumba, sipeleki kwenye ujinga. Angeweza kwenda kidimbwi, angeweza kwenda sehemu yote, Cape Town Fish Market, angenunua gari kali, sasa hivi watu wanashindana magari.
kuna gari kali.
Lakini akasema naipeleka kwenye ardhi. Leo kajenga jumba lenye hadhi ya muonekano wake. Kwa hiyo mimi nimpongeze Nana Dollz. Kama kuna mwanaume huyo ambaye amekufanikishia basi mshike, kama mroge mroge kweli kweli.
Zuchu anajenga?
Kujenga sio kwa hapa. Huwezi kujenga huku unafanya mipasho. Yaani yeyote anayejenga, ulimwona Nana Dollz anafanya mipasho? Ukijenga huwezi kuwa na muda wa kufanya mipasho. Mimi wakati najenga nilikuwa natembelea Dualis, yule Roger alikuwa anaiona. Dualis inagonga chini kama nini. Mpaka anambia DC, wewe star unatembelea Dualis, nikamwambia utanielewa baadaye.
Kwa hiyo Zuchu anafanya mipasho.
Mkuta mtu unakaa unachambana mipasho, utajenga saa ngapi?
Lakini si msanii wako unamsifiaga wewe mwenyewe.
Utajua easy paint. Hapana, kwenye kujenga sio kwa hapa. Najua kuimba. Kujenga, ukijenga kuna vitu utofanya. Yaani ukijenga huwezi kutumia mic kuita kigodoro kuanza kumsengenya mwanamke mwenzio anayepambana. Huwezi kumsengenya mwanamke mwenzio anayepambana. Wote wanapambania goli. Mwenye kisu kikali yale nyama. Sasa unaweza kukaa unaitana na wenzio, unaweza kurusha mipasho. Haifai. Wewe hujaolewa. Maana yake jimbo liko wazi.
Mtoto wa pwani huyo.
Mwenye kisu kikali atakula nyama. Na umemsikia yule anaitwa na Kidoti, eh?
Kuchamba suna.
Anakwambia kodi kashalipiwa zamani sana, tule tumechelewa kama kodi hajalipiwa.
Anaitwa Lita.
Lita anaitwa kama kodi anakwambia nishalipiwa. Na kweli kodi kalipiwa mapema, na kanambia Mwijaku muda si mrefu nahamia Mburahati. Na atalipa Mwambino. Anakwenda Mburahati.
Hiyo Mburahati pale kufanya nini unajua?
Hapa zuri sana Mburahati.
Mwijaku, tuliona jana ulikuwa umepost unasema kwamba hadithi kwamba bado na nini. Tukaona watu kwenye comment wakasema kwamba mambo uliyofanya Maka pengine inarudi, inakuwa kama karma, inakurudia wewe kwamba umefanya vitu ambavyo sio sahihi ndani ya mji mtukufu.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Jana nilipita sehemu nikakutana na mabinti wamevaa nusu uchi. Alafu nikawafuatia wale mabinti ni watoto wa Kiislamu. Mshanipata eh? Ni mabinti watoto wa Kiislamu wanasoma chuo kikuu cha ardhi. Ni mabinti. Moja kati ya kitu kilichoniuma roho ni mabinti ambao ni Waislamu. Na majina wamebeba majina mazito. Mmoja anaitwa Hadija ambaye tunajua alikuwa mke, jina la aliyekuwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine anaitwa Rahma.
Unaangalia majina waliyobeba ni mazito. Nikajiuliza wanavaaje nguo hizi za maumbile yao yako wazi? Moyo ukaniuma, nikawaza siku ya mwisho, nikawaza maneno, aya zinazokemea watu wanaotembea nusu uchi. Moyo wangu ukajawa na maumivu makubwa sana. Ndio maana nikasema Mungu atatuvusha kwenye hili. Nikaomba dua ya Rabbil Alamin. Ndio maana kama katika dua yangu nilikuwa nimeomba, ukisikia sehemu nasema Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani. Mungu aniboreshe maneno nitakayoenda kuambia mabinti wayaelewe. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hili ninaloenda kuambia wa mabinti, Mungu awekewe pesi waweze kuyapokea, wasihisi kama vile nawasengenya. Ndile ndio maana ile dua ni maneno ninaenda kusema, Mungu aweke pesi aingie kwenye moyo wao. Nikawasimamisha nikaambia you are so beautiful. Lakini kwa nini nikaumia zaidi? Wale mabinti wakasema tunashukuru kwa ukumbusho. Ukumbusho unamfaa kwa mtu ambaye ameupokea. Kaka yetu Mwijaku tunapenda, lakini maisha yanatupelekea hivi. Kwa nikajua ni njaa za maisha, ndio moyo ukauma ukabubujika na machozi mazito. Niliumia nikasema ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu.